Mabaharia saba wa humo nchini waliokuwa wamezuiliwa nchini Tanzania kwa muda wa miezi 3 walirejea nyumbani jana jioni, ambapo walilakiwa kwa furaha na familia zao. Kuachiliwa huru kwao kunafuatia mashauriano ya kina ya kidiplomasia baina ya serikali ya Kenya na Tanzania. Saba hao walitiwa nguvuni kwenye eneo la kimataifa la Bahari Hindi wakiwasafirisha wahamiaji 61 waliokuwa wakielekea nchini Comoros, hatua ambayo iliwafanya kukabiliwa na hatari ya kifungo cha hadi miaka 10 gerezani kabla ya mwingilio uliofanikisha wao kuachiliwa huru.
Familia hizi zina hisia mseto kukutana na wapendwa wao ambao walikuwa wamezuiliwa nchini Tanzania kwa kipindi cha miezi 3 iliyopita baada ya kutiwa mbaroni kwenye eneo la kimataifa la Bahari Hindi kwa madai ya kuwasafirisha wahamiaji 61 waliokuwa wakielekea nchini Comoros. Hisia zilisheheni pindi walipowasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa, wakiwalaki wapendwa wao kwa kile kilichoonekana kuwa ndoto ya kurejea nyumbani. Mabaharia hao walijawa na furaha chungu nzima kurejea humu nchini baada ya kukamatwa mnamo tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu nchini Tanzania katika eneo la Kilwa. Mahakama moja nchini humo iliwafungulia mashtaka ya kufanikisha usafirishaji wa wahamiaji na kuhukumu kila mmoja kifungo cha miaka 10 gerezani au faini ya shilingi milioni 70 za Tanzania.
Kwa tunapeana hope kule ndani, sasa na ndugu yangu hapa Zakaria, kwamba kesho itakuwa better kuliko leo, kesho tutaweza tukatoka, kesho tutaweza kutoka. Hiyo that's what was keeping us going kikweli, lakini tungekata tamaa hata msingetupata pia. Ilikuwa ngumu sana.
Kuachiliwa huru kwao kulifanikishwa kufuatia mashauriano ya kina ya kidiplomasia na mwingilio wa waziri wa madini na uchumi wa majini Ali Hassan Joho.
There is no excuse. I'm your minister. And because I'm your minister, I have to serve you. To serve you diligently, with commitment.
Bado mtaenda kazini nje na wenzako na wenzenu na wale wengine wote seafarers. Lazima mfuate sheria, mkuwe nyinyi ndio sura ya Kenya.
Tukuwe watu ambao tunaweza kujua kama kuna sheria na tuweze kufanya mambo kulingana na sheria.
Halmashauri ya masuala ya baharini humu nchini iliahidi kuendelea kushirikiana na watawala wa kikanda kuhakikisha usalama na maslahi ya mabaharia wa humu nchini wanaohudumu kwenye bahari za mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yusuf Faro, Dira ya Magwiji.